Juni. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Aprili Juni 2021 uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara ambapo ukuaji wake umekuwa kwa kiwango cha asilimia 4.3 ikilinganishwa na 4.0 kipindi kama hiki mwaka jana 2020. Na katika kipindi hiki utaona kwamba uchumi umeongezeka kwa kiwango cha 0.03 za asilimia, lakini hii inatokana na ukweli kwamba katika kipindi hiki tumekuwa na changamoto za ugonjwa wa uviko, changamoto za uviko 19, na kwa kiasi kikubwa hatua ambazo zilichukuliwa na nchi mbalimbali duniani za kuzuia wananchi wao wasisafiri zilituathiri sisi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu uchumi wetu unategemea pia kwa kiasi kikubwa shughuli za utalii. Na hadi kukamilika mwaka 2021 tunatarajia kwamba uchumi utakuwa umekua kwa kiwango cha asilimia 5.0. Na nitawapa press release kwa ajili ya kuchukua hizi takwimu. Kuna takwimu za kuonyesha ukuaji katika robo mbalimbali, robo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na unaweza ukalinganisha kati ya mwaka mmoja na mwingine. Sasa shughuli ambazo zimekuwa na kasi kubwa sana ukuaji katika kipindi hiki ni pamoja na habari na mawasiliano ambayo imekuwa kwa kiwango cha asilimia 12.3, ikifuatiwa na uzalishaji wa umeme asilimia 12.1, huduma nyingine za jamii zikijumuisha sanaa na burudani, shughuli za kaya pamoja na shughuli za kaya katika kuajiri asilimia 10.8, malazi na huduma za chakula asilimia 10.1, usambazaji maji asilimia 8.4 na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 7.3. Lakini vile vile ni vizuri tukaangalia kwamba katika tunavyoainisha ili tujue kwamba ni shughuli zipi zilikuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi. Na hizi tunaziangalia kwenye yale makundi makubwa ambayo ni shughuli za huduma, shughuli za msingi ambazo zinakuwa ni kilimo na uchimbaji madini, pamoja na shughuli za kati ambazo ni za kuprocess malighafi ambazo zinajumuisha viwanda, umeme na usambazaji maji. Kwa hiyo utaona kwamba shughuli za huduma zilikuwa na mchango mkubwa zaidi wa asilimia 38.9, zikifuatiwa na shughuli za msingi zilizokuwa na asilimia 36.9 na shughuli za kati ambazo ni za processing zilikuwa na asilimia 24.2. Hata hivyo, tukiangalia kwenye ule ukuaji wa asilimia 4.3, ni vizuri tukabaini ni shughuli zipi zilizochangia kwenye ule ukuaji wa asilimia 4.3. Kwa sababu tunaweza kuwa kwamba kila mmoja kachangia, lakini nani kachangia zaidi? Kwa hiyo kwenye uchangiaji wa hii asilimia 4.3 wa ukuaji wa pato la taifa, shughuli zilizokuwa na mchango mkubwa zaidi ilikuwa ni kilimo asilimia 13.0, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.4, biashara na matengenezo asilimia 8.1, viwanda asilimia 7.6 pamoja na madini zimekuwa sawa asilimia 7.6 na ujenzi asilimia 7.1. Kwa hiyo hizi ndio takwimu za mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Lakini hata hivyo kwenye website yetu tutaweka hii taarifa ambayo ina taarifa za kina kwa mtu atakayependa kuingia ndani zaidi kuona uchumi wa dunia katika kipindi hiki umekuwa kwa asilimia ngapi, unatarajiwa kukua kwa asilimia ngapi, nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, SADC, Afrika Mashariki na kadhalika, zote zimo kwa yule ambaye atapenda adadavue zaidi. Lakini naomba nitumie fursa hii ili kutoa ufafanuzi wa kumekuwepo na nani zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha Mikoa tajiri na mikoa maskini. Nadhani mtakuwa mshaziona kwa sababu mitandao ya kijamii ina nguvu sana na inasambaa kwa kasi. Sasa nipende kusema kwamba japo takwimu zilizotumika kufanya huo uchambuzi ni takwimu sahihi na zimetokana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini ile tafsiri inayotolewa sio sahihi, inapotosha. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu moja ya jukumu lake ni pamoja na kuelimisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii ili kuelimisha kwamba ukitaka kufanya uchambuzi wa kulinganisha kwamba mkoa upi ni tajiri na mkoa upi ni maskini, unatakiwa uwe na kiashiria zaidi ya kimoja. Sasa uchambuzi ule umetumia pato la taifa tu basi, unanyamaza. Watakwimu huwa tunapenda kwamba unavochambua uwe kama unaendesha gari, unatumia ile dashboard, unatumia taarifa nyingi ulizonazo. Nitatolea mfano. Unaweza kuwa unaendesha gari, unatembea labda kwa kilomita hata 140 kwa saa. Wakati ule ule temperature iko kwenye red. Kwa hiyo ile sio healthy. Kwa mtu mwenye akili akiangalia tu anaona kwamba temperature iko juu namna hii, alafu unatembea kwa kasi namna hii, basi hiki chombo hakina uhai kwa mtu mwenye akili. Lakini kwa ambaye hana akili ataona kwamba hii ndio safi na nini, lakini ndani ya dakika chache unaweza ukacollapse. Ni sawa sawa na hii ya kusema kwamba mkoa fulani ni tajiri kwa kutumia takwimu za pato la taifa. Ile haitoshelezi, kwa sababu ukitaka kuchambua ili upate kwamba mkoa upi ni tajiri upi ni maskini, unatakiwa utumie viashiria zaidi ya hicho. Viashiria ambavyo unatakiwa uvijumuishe ni pamoja na angalia mfumuko wa bei katika mkoa huo, ili uone kwamba ile thamani ya pesa mwananchi anayoipata, je, inaweza kanunua bidhaa nyingi zaidi ukilinganisha na mkoa mwingine ambao una mfumuko wa bei ambao uko juu. Hiyo moja. Lakini pili, tunaangalia sababu nyingine kama vile upatikanaji wa huduma za msingi za jamii kama vile maji, afya, masoko na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mkoa una per capita GDP kubwa, lakini zile huduma za msingi zinazomfanya mwananchi kweli ajisikie kwamba ni tajiri hazipo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kutumia kiashiria kimoja unakuwa kama unamdanganya kwamba yeye ni maskini lakini ni fukara. Kwenye zile takwimu zinaonyesha Dar es Salaam ndio mkoa ambao ni tajiri kuliko yote. Na tunafahamu kwamba mkoa wa Dar es Salaam una population ya 10% ya population yote ya Tanzania nzima. Sasa ukijaribu kuzigawanya hizo figa zilizoonyeshwa kwa idadi ya wakazi pale, unakuta kwamba ile figa inayohitaji trilioni 25 haina maana. Kwa hiyo unazidi kuwa maskini zaidi. Hiyo ni moja. Lakini pili, tuangalie kwamba je, Dar es Salaam wazalishaji wa hiyo trilioni 25.2 ni wangapi? Unaweza kukuta wako akina Mo na wachache tu. Huduma kama za afya, maji hazipatikani. Kwa hiyo ule uchambuzi unakuwa hauna maana, lakini unavyoangalia viashiria vingi zaidi inakuweka kwamba unakuwa kwenye safe position. Hata unavyofanya uchambuzi wako na kutoa yale matokeo yanakuwa na maana zaidi. Niliona kwamba nilitolea ufafanuzi hili ili nyinyi kama wanahabari, mhimili ambao una nguvu sana, tutumie fursa kuwaelimisha kwamba kwa mtu ambaye anataka kupata taarifa hizo au anataka kufanya kitu, anaweza kafanya, lakini milango iko wazi, anaweza akaja akaconsult kwamba nimefanya, nimepata matokeo yangu haya na haya, je, yanaleta maana? Tutakushauri kwamba okay, ni hatua nzuri, lakini ongezea na taarifa 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ofisi yetu iko wazi wakati wote, unaweza ukatumia email, ukatumia sanduku la posta kama bado unatumia ile miundombinu ya kizamani, lakini unaweza ukatumia pia nani nyingine, hata simu, kwa kupiga simu ili kupata ufafanuzi.